Na sasa ni kipindi cha furaha iliyojawa na matumaini mapya. Hivi ndivyo unavyoweza kusema mara tu unapopata fursa ya kukutana na Bi Amina Ali Omar, ambaye hapo awali furaha na matumaini ya familia yake yalionekana kufifia kabisa kutokana na changamoto alizokuwa anakumbana nazo, hasa baada ya kuondokewa na mume wake kipenzi na kumwachia watoto 6 akiwa anawalea katika mazingira magumu, huku akikabiliwa na hali mbaya ya kiuchumi iliyopelekea kukosa si chakula tu bali hata nyumba ya kukaa.
Imeandikwa Amina Upepo kwa ajili ya nyumba ilichukuliwa kwa ajili ya upepo. Bati ilikuwa imepigwa na upepo wa baridi ule wa mvua mvua, lakini kwa kipindi hichi hapa ilikuwa ilifikia ahadi ikaanguka tu. Nalea watoto mayatima ni watoto 6 ndio niwaleao saa hizi.
Takriban 480 zipo Pemba, 20 wapata
Bi Amina ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kichuani, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, kwa sasa matumaini na tabasamu la familia yake vimeanza kurejea taratibu, ikiwa ni baada ya kukabidhiwa nyumba yake mpya iliyojengwa na taasisi ya IFRAJ Zanzibar Foundation, ikiwa ni matokeo ya kazi nzuri ya uhamasishaji jamii kuibua changamoto zinazowakabili wanawake kwenye jamii wanaofanya kazi chini ya taasisi ya PEGAO kwa kushirikiana na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar kupitia mpango wake wa kuhamasisha wanawake kudai haki zao na kushiriki katika masuala ya uongozi.
Tumekabidhi nyumba hii ya vyumba 4, vyoo 2, magodoro 3.
Inshallah kheri. Nimepokea, asante. Asante. Inshallah.
Kwa bahati mbaya ilikuwa tukutilie na carpet lakini zimekwisha, lakini tunakuahidi zitakapokuja, nafikiri soon, pengine ndani ya mwezi huu kabla kumalizika tutakuletea, lakini unaweza kuhamia hata leo.
Ndio. Ndio. Inshallah sana. Nyumba nimeipokea alhamdulillah kwa roho safi, kwa kuwalea watoto mayatima zaidi, na Mwenyezi Mungu anipe uzima na imani ya kuwalea watoto hawa kwa imani moja na nia njema.
Leo nakabidhi, lakini lengo letu tulikuwa na nyingine zinaendelea, lakini tutakabidhi kabla
Kutokana na changamoto langu nitoalo nyumba, nilikuwa na matatizo makubwa sana katika familia ya watoto kuwalea na katika nyumba hiyo, maana watoto hawakuwa na ami, hawana ami wala hawana baba mdogo, walikuwa peke yao.
nikamwambia kwa televisheni gani waifahamu Kera wa channel hapa, hii ni bati wakanipigia na pia kwamba haiwezekani nyumba za watu wa Zanzibar Wazanzibari baada ya kumjengea na wema kumjengea mtu anajiita huyo Alifonso sijui nani majina yale kujibadilisha, kisha kauza shanifahamu, wakati wale wahanga wa Zanzibari wako pale.
Babaye kafariki hapa toka nina mimba mtoto mwezi wa 7 mpaka saa hizi mtoto anasoma darasa la 2. Kwa hiyo ndio na maisha yangu ndio hivyo hivyo, nenda narudi, nafanya mara nafanya lile nafanya lile, naandaa nenda bondeni nalima, kipata chakula nkisaidia na watoto.
Hilo la mwanzo, na ndio maana kajengwa Injinia Hamisi.
Abdalla Saidi Abdalla ni mwenyekiti wa taasisi ya IFRAJ Zanzibar Foundation.
Bahati nzuri tumekuja katika wilaya Chake Chake, lakini katika kijiji cha Kichuani tumekuja kumsaidia Mama Amina baada ya kufiliwa na mume wake, na ana watoto wengi, na alikuwa na nyumba ambayo ilikuwa hapo hapa mbele yetu, lakini bahati mbaya hata mvua za juzi ndio imemalizika kuanguka kabisa. Leo imekuwa kama sisi mwarobaini wa kumsaidia, na tumeweza kumjengea nyumba hii yenye ya vyumba 4 kwa ajili ya kujistiri na watoto wake. Nyumba hii tumejenga kwa ndani ya miezi 3 na imetugharimu shilingi milioni 19.
Taasisi ya PEGAO kwa kushirikiana na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar tayari zimefika katika maeneo mbalimbali ya shehia za kisiwa cha Pemba, ambapo hii ndiyo mikakati yao kuhakikisha wanaibua na kubaini changamoto ambazo zinawakwaza wanawake katika nafasi mbalimbali, hasa kwenye masuala ya uongozi.
Kwa upande wa taasisi yetu ya PEGAO kwenda kuwaomba na wakaweza kuitikia wito wetu kwa kuwasaidia akina mama na watoto ambao wako katika hali ngumu. Hii ni nyumba ya tatu. Nyumba ya mwanzo ilikuwa ni nyumba ya Wesha ambayo tulimsaidia Saida, mtoto ambaye ana ulemavu. Nyumba ya pili ilikuwa ni ya Kangagani, ambayo familia ambayo inaishi katika hali ngumu sana, ambayo ina watoto karibu 10, na hii ni nyumba ya tatu.
Tunawasapoti katika kufanya ufuatiliaji wa kuibua changamoto mbalimbali za wanajamii na kuzitafutia ufumbuzi. Sisi hatujawaambia wazitafutie ufumbuzi wa aina gani, lakini sasa wao kwa uwezo wao na kwa uoni wao ambao walikuwa wanao, baada ya kuzipata hizi changamoto, wanatafuta, wanashirikiana na wadau mbalimbali katika Kuzitatua. Wao tunawasapoti katika huu mradi wetu wa kuwawezesha wanawake kudai haki zao za kidemokrasia na uongozi, lakini pia kuibua changamoto mbalimbali ambazo zimo katika jamii. Na kwa ujasiri wao pia wakaweza kuona hili kwamba ni changamoto na kuweza kuja kwenu nyinyi wa IFRAJ kuja kuwaomba mwasaidie. Tuwapongeze sana na tuwaombe kwamba hili lisiwe la mwisho, kwa sababu matatizo tunao mengi katika jamii ambayo yanakuwa yanatukwaza, na tunahitaji wadau mbalimbali kuweza kusaidiana nasi katika kuona kwamba tunaimarisha hali za wanajamii, hasa wanawake na watoto ambao ni wahanga wakubwa katika masuala mengi yakiwemo ya udhalilishaji na masuala ya utelekezwaji. Kwa hiyo mlichofanya ni jambo la busara, na tunawaomba muendelee kushirikiana na PEGAO pamoja na taasisi nyingine kuona kwamba tunafuta machozi ya wanawake ambao wanapata masaibu mbalimbali na hawana watu wa kuwashika mikono.
Safia Saleh Sultani ni mmoja ya uhamasishaji jamii ambao walifanya kazi kubwa kuweza kumuibua na kubaini vikwazo na changamoto ambavyo vinamkwaza Amina mpaka kuifikisha changamoto hiyo, na leo Bi Amina anarejesha tabasamu lake. Je, ni ipi kauli ya Bi Safia kwa Amina na kwa jamii juu ya vikwazo ambavyo vinawakwaza wanawake?
Tayari umekabidhiwa nyumba kwa msaada wa IFRAJ Zanzibar Foundation. Kwa hivyo nyumba hii kama ambavyo wenzangu walikueleza, zaidi imejengwa kwa sababu ya mayatima.
Sawa sawa, nimepokea.
Na fadhila za mayatima tunazijua.
Inshallah.
Kwa hiyo nyumba hii ni kwa ajili ya mayatima. Kumbuke kwamba wao ndio ambao walisababisha kwamba ukajengewa nyumba hii.
Inshallah. Sawa. Asante.
Kwa hiyo watunze watoto kama ambavyo ulielezwa, uilinde nyumba hii, uitunze kwa muktadha mzuri na ustawi mzuri wa watoto hao.
Inshallah, Mwenyezi Mungu, inshallah tutajitahidi.
Mwisho kabisa niwashukuru wenzangu wote wahamasishaji jamii wilaya Chake Chake kwa kushirikiana kwa pamoja kuweza kulifanikisha hili, na inshallah tunakutakia kila la heri.